Katika wanaume ambao Wema Sepetu hatowasahau kwa mabaya, basi Patrick anaweza kuongoza na kushika nafasi ya kwanza kabisa, kwa sababu pamoja na kumwaibisha na kuishusha brandi yake, uhusiano wake umesababisha Wema apate kesi nyingine ambayo bado inaendelea mahakamani, ambayo inahusiana na kuweka video katika akaunti ya Instagram ambazo zilimuonesha Patrick akinyonyana ndimi na Wema Sepetu. Kwa hiyo huu ni uhusiano ambao pale ambapo Wema alimtambulisha kama future husband, basi kila mmoja alimpinga akasema, Wema no, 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 huyo sio type yako, kwa sababu huyu jamaa ni tapeli na sifa zake ni mbaya, ni womanizer, anapenda sana wanawake na mambo kama hayo. So baada ya yote kutokea, uhusiano huo umevunjika, na kwa kipindi kirefu wakati Wema Sepetu akiendelea kupambana na hali yake, kwa maana kesi inayoendelea, Patrick hatujamsikia kwa muda, tulisikia tu kwamba alirudi Burundi ambako ndo kwao. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha akiwa na mwanamke ambaye anamuelezea kwamba ni mke wake. Na huyu jamaa ana bahati ya kupata wanawake wazuri wazuri, sijui ana dawa huyu jamaa ama ni vipi, kwa sababu kwanza hata kwa jinsi ambavyo alimpata Wema Sepetu, kila mmoja anajiuliza ni vipi yani Wema aliingia mkenge kwa huyu jamaa. Lakini huyu pia mwanamke anaonekana mashallah mzuri naye. So amepost picha hiyo ikimuonesha kimchumu wakiwa katika supermarket fulani hivi, halafu jamaa akaandika kwa kummention Kerry Mastori ambaye nafahamu ni Instagram ambaye huwa anaweka umbea katika Instagram, na kuandika, Kerry Mastori, umeamka salama? Naomba unifikishie salamu zangu kwa majirani zako, waambie mke wa PCK ameniteka, ndio maana sijarudi huko kwa nyumbu, ila wanielewe nimedata na ndoa. Unaona huyu jamaa naye ana mbwembwe, ana maneno sana huyu jamaa, kwamba kadata na ndoa na sasa Wema ashakuwa nyumbu. Waona jinsi ambavyo huyu jamaa alivyo na madharau. Ndio hivyo, PCK anasema yupo ndani ya ndoa, kapata mwanamke huyu na mambo shega kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.